Katika moja ya stori ambazo zina trendi sana hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati ni juu ya mauaji ya watoto ambayo yametokea kule Njombe, na hivi majuzi pia tulikusogezea stori juu ya mtoto mwingine ambaye aliweza kuuawa na kunyofolewa sehemu zake za siri na viungo vingine, na tukio hilo au matukio hayo yanahusishwa zaidi na masuala mazima ya ushirikina. Sasa huko mkoa wa Njombe ni kwamba baadhi ya waganga wa jadi wasiokuwa na nia njema wameanza kutoroka mkoani Njombe na kukimbilia mikoa ya jirani kutokana na msako mkali wa jeshi la polisi unaoendelea mkoani humo ili kuwabaini wanaojihusisha na ramli chonganishi zinazosababisha mauaji watoto. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Renata Mzinga amesema kuwa jeshi la polisi halitaweza kuwaacha wale wote waliokuwa na nia ovu na kuwatafuta popote pale walipo. Na namnukuu hapo, Renata Mzinga alisema kwamba wanao waganga 6 wanawashikilia mpaka sasa kwa mahojiano, na walivyoanza na kamata kamata wale ambao wana nia ovu waliendelea kukimbia, lakini hata hivyo wanaendelea kuwafuatilia kule waliko na hawatawaacha. Ameendelea kusema kwamba kwa sababu wanaamini kabisa wao ndio waliotoa maelekezo ambayo yanaangamiza kizazi hichi cha watoto wadogo, amesema Kamanda Mzinga. Aidha, kamanda huyo wa polisi amesema kuwa mpaka sasa jeshi hilo la polisi limekwisha hakiki leseni karibu 50 za waganga wa jadi huku wakiendelea na zoezi hilo. Na katika hatua nyingine, jeshi hilo la polisi limesema kuwa mpaka sasa lina taarifa ya mtoto mmoja tu aliyepotea mwenye umri wa miaka 7 kutoka kijiji cha Ikando ambaye bado hajapatikana. Na jumla ya watu 28 wakiwemo waganga wa jadi, wafanyabiashara pamoja na wananchi waliojichukulia sheria mkononi na kufanya mauaji dhidi ya vijana wanaohisiwa kutekeleza mauaji ya watoto wanashikiliwa na polisi kwa ajili ya upelelezi, huku mpaka sasa jumla ya watoto 7 wamepoteza maisha kwa matukio ya mauaji mkoani Njombe. Hii ni story ambayo tumeamua kukusogezea kwa wakati huu ambayo imejiri juu ya vifo hivi vya watoto ambavyo vimetokea kule katika mkoa wa Njombe. Lakini kwenye upande wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge la 11, ni kupitia spika wa bunge Job Ndugai ameiagiza serikali kutoa kauli kuhusu mauaji ya watoto yanayoendelea mkoani Njombe kabla ya kuahirishwa kwa mkutano wa bunge Ijumaa Februari 8, 2019. Na spika ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma siku ya Jumatatu kufuatia mwongozo ulioomba bungeni na mbunge wa Lupembe kupitia CCM Joram Hongole aliyetaka bunge kuahirisha shughuli zake za leo shughuli zake ili kujadili mauaji hayo. Mbunge huyo amesema taharuki imezuka mkoani Njombe na shughuli za uchumi zimesimama baada ya mauaji ya watoto chini ya miaka 10 wapatao 7 kuweza kutokea. Na amesema kwamba hali ni mbaya katika mkoa wa Njombe na kwamba kuna watu wanaochochea hasira kwa kutuma picha za kuonyesha mauaji mkoani humo. Mbunge pia wa Makambako kupitia CCM Deo Sanga amesema hali ya Njombe ni tete na baadhi ya watu wageni wanaonekana wamekuja kuteka na kuua. Amesema takriban wafanyabiashara wakubwa 10 wenye watumishi zaidi ya watu 200 wamekamatwa na hivyo shughuli za uchumi zimesimama katika mkoa huo wa Njombe. Lakini waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu Jenista Mhagama amesema jambo hilo ni zito na linachukua taswira nzito ndani ya taifa. Lakini akijibu mwongozo huo, Spika Job Ndugai amesema ni jambo kubwa linalohuzunisha na kusikitisha na kuagiza kabla bunge kuahirishwa, wanataka kupata maelezo ya juu ya nini kinachoendelea mkoani humo na kisha kuangalia nini cha kufanya. Haya ni masikitiko makubwa sana kwa Watanzania juu ya mauaji ya watoto hawa wadogo ambao ni taifa la kesho. Mimi na wewe tunalo jukumu la kuwalinda watoto kwa ajili ya kuweza kutimiza ndoto zao. Watoto ni kizazi kijacho chenye nguvu kubwa. Hivyo basi ni vyema kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba basi watoto wanaishi kwa amani. Kwani kwenye mkoa huo wa Njombe basi wazazi sasa hivi imebidi waanze kuwasindikiza watoto wao kuwapeleka mashuleni na mingine kadhalika. Tanzania katika sehemu hiyo ya Njombe imekuwa ni sehemu ambayo watu hawaishi kwa amani. Hayo ndo yangu kwa siku hii leo. Cha kufanya, endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata story mbalimbali kupitia hapa hapa Kismaty TV. Tutazidi kukusogezea story nyingine na mwendelezo kadiri mambo yanavyozidi kutufikia kwenye studio zetu hapa. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.